Unajua wale wagonjwa ambao wakija na kupangia vipimo gani uandikie. Mgonjwa anakuja na karatasi yake, anakuja na karatasi ya bima, anakuambia daktari, niandikie malaria hapo. Na sitaki uniandikie MRDT, niandikie ile ya microscope, inamaanisha BS. Nataka ile. Hii nyingine zinakuwaga sio za kweli. Mbea serious, yes. Kwa wewe kilichokufanya useme unataka, how did you know you wanted to, au una malaria, au unajua kwamba unahitaji kucheki malaria? Anasema malaria yangu mimi ninaijua. Like malaria yangu, malaria yake anaipossess, anaimiliki. Okay, so unamwandikia kile kipimo. Siku hizi sipendi kuargue kwenye kesi kama hizo, especially kesi ya mtu ambaye anajua kabisa tutakuja kuendeleza ya mazungumzo. Na kuna wagonjwa wengine wamekaa na foleni hapo, so let me just write, namwandikia hiyo MRDT. Nenda kafanya. Aenda kufanya MRDT hiyo au anafanya BS, blood cell for MPS ya malaria, anarudi negative. By the way, neno negative namba mwelewe. Neno negative manake ndo hauna. Positive manake unayo. Ukisikia una malaria negative manake huna. Au ukisikia umeambiwa una HIV negative, maana kujuzi nimwambia mtu ana HIV negative akaanza kupiga ukunga hapa, kwa sababu negative ameassume ni na ile negative things, kwamba hichi ni kitu ambacho ni kibaya, kwa maana hiyo manake nina virusi vya ukimwi. Hapana. Ukiambiwa una virusi, ukiambiwa positive manake ndio una virusi vya ukimwi. Kwa ile majibu ya HIV, akija HIV amesoma kwamba ni positive, wewe ndio una virusi. Negative hauna. Turudi kwenye hii kesi ya malaria. So mgonjwa anamwambia wewe uko negative, maana sasa huna malaria. Ehe, tunafanyaje? Sababu wewe ndio umekuja kunipangia kwamba unataka kipimo gani. Unataka kucheki malaria na umeforce kucheki malaria. Aha, imekuja negative, hauna malaria. What's next? Anaanza kukwambia sasa daktari, bado mimi najisikia homa, kichefuchefu, kichwa. Hizo symptoms ulitakiwa umpe daktari mwanzo. Ukifika kwa daktari, labda niseme kitu kimoja. Madaktari hawajakaa kwenye hizo position bahati mbaya. They have been forged through fire. Wamepitia moto, mpaka amefika amekaa kwenye position. Ameshapitia mambo mengi na ameshatengenezwa na akapikwa na ameshapitia hizo trainings na ameshaona wagonjwa wengi. Kwa hiyo sometimes kweli inawezekana daktari akaghafilika, lakini most of the times kesi ambazo ni basic kama septic screening, kama kesi ya homa na nini, anaweza akaifanya vizuri tu. Kwa hiyo hajakaa pale kibahati mbaya. Sawa? Sasa unawezekana ukawa umepata kweli malaria, na kwamba malaria kikawaida, unajua kwenye pathophysiology ya malaria inakuja na homa. Sawa? Tunaelewa jinsi ambavyo homa inajitengeneza kwenye malaria, so we know it's there. Kwa ni kweli kwamba malaria huwa inakuja na homa, lakini haimaanishi kila homa ni malaria. Unaweza ukapata homa kutoka kwenye bakteria. Kwa unaweza ukapata bacteremia, bakteria wakaingia kwenye damu wakasababisha septicemia ambayo sasa ndio inakuja na homa ile. Unaweza kupata viremia, kwamba virus wengine wameingia kwenye damu, either walikuwa kwenye mfumo wa hewa whatever, wakaingia kwenye damu, wakapata viremia, maana wakapata virusi vimeingia kwenye damu vikapata hiyo homa. Na homa ni defensive, it's usually a defensive mechanism. Joto limepanda ili jaribu ku clear some of those viruses na kuwa destroy and all that. Sababu baadaye inaanza kukuumiza na wewe. Anyways, tunapozungumzia vipimo, ukifika kwa daktari, mruhusu daktari afungue yeye kichwa chake na umpe yeye kesi. Mpe daktari kesi. Mimi daktari nina 1 2 3 4 5. Kazi kwako, mimi nifanyeje? Then daktari will know how to do it, to deal, to handle that. Kwa sababu he's been trained for that. Ukishampangia na yeye akaamua kwenda na wewe, atakuacha, utajikuta unaumia, utahama hospitali, utahama madaktari, utahama taasisi, utahama nchi kutafuta solution ya tatizo ambalo kumbe ilikuwa tu wewe umruhusu daktari, umfungukie daktari, umruhusu yeye atumie knowledge yake kufanya kazi.